Shalom, shalom watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno ambalo limekuwa linatembea ndani ya moyo wangu tangu juzi, na Roho Mtakatifu alikuwa akisema ndani yangu kwamba atanipa majira na siku ambayo anataka neno hili liwe released. Na neno hili linatoka kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14, na nitasoma kwa lugha zote za Kiingereza na Kiswahili. Katika Biblia ya Kiswahili neno linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. Wakati hili neno lilipokuwa limekuja kwangu, nilikuwa na tafakari Mungu anazungumza nini. Tunajua kabisa kwamba Mungu anapoongea habari ya kukaa na kutafakari ukuu wake na kutengeneza amani na watu wote, God has been saying this with different reasons. Kwamba hatuwezi kwa mfano kuwa watu ambao tunamtafuta Mungu kwa maombi au tunasogea madhabahuni pa Mungu au tunatoa sadaka kabla ya kutengeneza na jirani yako. Na mtakubaliana na mimi kabisa watoto wa Mungu kwamba neno la Mungu linasema usiende ukatoa sadaka kabla hujatengeneza na jirani yako, ijapokuwa hamjapatana, mna ugomvi katikati yenu. And God was bringing me to an aspect kwamba watu wengi ambao wanajiandaa kupokea mwezi huu wa 9 wa Septemba, most of them ndani ya mioyo yao hawana utayari wa kupokea kile ambacho Mungu anataka wakipokee. Na nilipokuwa ninatafakari kwa nini hakuna utayari, ndipo ambapo ndani yangu nilikuwa nasikia nasemeshwa kwamba kwa sababu watu wamekuwa wakihold on into past pains, kwa sababu watu wamekuwa wakihold on into maumivu, magomvi yaliyopita. Wanashindwa kuachilia kunipa nafasi ndani ya mioyo yao ili niweze kufanya kile ambacho ninataka kukifanya. Na hapo ndipo ambapo mtoto wa Mungu nilikaa nikagundua kwamba if we want God to birth something new within our lives, kama tunahitaji baraka za Mungu ambazo Mungu ametuahidi kwamba hizo baraka anaziachilia katika maisha yetu, lazima pia tuhakikishe kwamba mioyo yetu i safi. Kwa sababu watoto wa Mungu tunajua kabisa katika vitu ambavyo Mungu anaviangalia cha kwanza ni moyo. Sadaka yako ya maombi, sadaka yako ya kusubiri inaweza isiwe na umuhimu sana kama moyo wako umejaa maumivu, kama moyo wako umejaa mambo mengi ambayo ukikaa ukiangalia unaona mbona mimi kuna mtu ambaye nimemshikilia, mbona kuna mtu ambaye bado sijamwachilia, mbona kuna mtu ambaye sijamsamehe. But what God is reminding us today ni kwamba ili Mungu aweze kufanya kazi ndani yako, ili Mungu aweze kuachilia kitu kipya ndani ya maisha yako, ili Mungu aweze kuachilia baraka ndani yako, anahitaji moyo wako kwanza uachilie maumivu yote ambayo yamekuwa yakitembea ndani yako. Na nilipokuwa naendelea kutafakari hili neno, ndio nilipogundua na niliposikia Roho Mtakatifu ananiambia nahitaji sadaka za mioyo. Nahitaji sadaka za mioyo. Kama Yesu alitoa mfano wa watu kutokwenda mbele za Mungu wakiwa ndani ya mioyo yao wana maumivu na watu wengine, na ndivyo hivyo hivyo ambavyo Mungu anataka tusiende mbele yake tukiwa tuna expect ku receive something wakati tayari ndani ya mioyo yetu Mungu hana sadaka ya mioyo. Maana yake ni kwamba Mungu hatujampa nafasi ya kwanza. Kuna maumivu yamekaa katika mioyo ambayo tumeipa nafasi ya kwanza. Kuna majeraha yameumiza mioyo yetu tumeyapa nafasi ya kwanza. Tukasahau kwamba anayetakiwa kupata nafasi ya kwanza ni Mungu mwenyewe.
Watoto wa Mungu, sadaka ya kwanza ambayo Mungu anaitaka ni mioyo yetu. Lakini mioyo yetu imekuwa ni michafu. Mioyo yetu imekuwa na kila aina ya uharibifu. Mioyo yetu inawaza mabaya. Na wakati mwingine kwa sababu ya uchafu uliojaa ndani ya mioyo yetu, hata imani zetu zinatetereka. Hata zile ahadi ambazo Mungu ametuambia atazifanya kwetu, tunakuwa hatuziamini, tunakuwa hatuna uhakika nazo. You go before God praying to him. Unamwambia Mungu na uhakika kwamba unanifanyia. Lakini Mungu akiingia akiuchunguza moyo wako, mtoto wa Mungu, anaona kabisa you're not truthful to yourself. Because you might say kwa njia ya kinywa tu kwamba unaamini Mungu atafanya. Lakini Mungu akienda akichunguza katika vilindi vya moyo wako, anaona kuna aspect nyingine tofauti. Anaona kuna wasiwasi ndani yako. Anaona kuna maumivu ndani yako. Anaona moyo wako hauna amani. Na ndio hapa alipokuwa ananiambia kwamba I'm ready to bless my people. This is the month for me to bless them. But I need empty hands. I need hands which are ready to receive. Nahitaji mikono ambayo iko tayari kupokea kile ambacho nimewaandalia watu wangu. Lakini mikono mingi haiko empty. Mikono mingi imejaza vitu vingine. Mikono mingi inaangalia vitu vingine. Na ndipo aliponiambia kwamba ninahitaji sadaka za mioyo. Ili watu waweze kumpa Mungu first place ndani ya mioyo yao. Ili watu waweze kumpa Mungu nafasi ambayo yeye anaitaka, lazima vitu vyote tulivyobeba tuviachilie. Neno la Mungu linasema, njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu. Na tunaambiwa mizigo yote ya dhambi tuliyo nayo tuipeleke msalabani. Inawezekana mtoto wa Mungu una mzigo wa uchungu ndani yako. Kuna majeraha ambayo ulisababishiwa. Kuna watu umewabeba kwa sababu wamekuumiza. Kuna watu umewabeba kwa sababu unaona huyu mtu hakutakiwa kunifanyia hivi. Lakini Mungu anachosema, ili aweze kukubariki na wewe uweze kupata kile ambacho amekuandalia mbele yako, ili uweze kuzaa lile kusudi ambalo Mungu anataka ulizae. Mtoto wa Mungu, inabidi uachilie maumivu ndani ya moyo wako. Mungu anahitaji sadaka ya moyo wako. Mungu anataka umpe moyo wako. Akanipeleka katika mfano mmoja wa Yerusalemu, wakati Yesu anaenda Yerusalemu, ile tunaita sikukuu ya mitende. Wakati alipokuwa anaingia Yerusalemu, kulikuwa kuna mwanapunda aliyeandaliwa. Lakini pia zile njia ziliwekwa mitende, zilitandikwa ili yule mwanapunda apite juu ya mitende asikanyage chini. Watu waliingia wakashangilia. And then the Holy Spirit was telling me about preparation. Akawa ananiambia, for my people to be able to receive the blessings that I have in store for them, they need to prepare. Are we ready to receive what God has planned upon us? Are we ready to receive what is on the way? Nikawa nasikia ndani yangu kwamba I need people to prepare. I need people to prepare. Na katika preparation hii ambayo Mungu anaiongelea ni pamoja na maandalizi ya moyo wako. Ni pamoja na maandalizi ya kuondoa maumivu. Ni pamoja na maandalizi ya kusamehe waliokukosea. Ni pamoja na maandalizi ya kukaribisha nuru ya Mungu iangaze ndani ya moyo wako. Ni pamoja na maandalizi ya kusafisha vyombo vyote vichafu ambavyo unaviona kwamba vina exist ndani yako, vitoe, visafishe, weka mahali pako pawe pasafi. Nakumbuka juzi tu nilikuwa nimekaa, niko mwenyewe nimekaa nyumbani, nimepata mlo, nimemaliza. Mara nyingi jioni nina tabia ya kusema kwamba nitaosha vyombo kesho. Kwa hiyo niache vyombo kwenye sinki and then nitavifanyia usafi kesho. And then baadaye ndani yangu nikawa nasikia kwamba kwa Nini unataka kuacha vyombo vichafu kwenye sinki? And then when I was asking the Holy Spirit, why are you asking this question? Akaniambia huu ndio mwanzo wa kutengeneza uchafu. I need preparations. Akaniambia ninahitaji nikute mahali safi, na ndipo alipokuwa anaongea na mimi zaidi kuhusiana na preparation ya kureceive kile kinachokuwa. Akaniambia leo yako unaijua, lakini kesho yako huijui. You don't know what will happen tomorrow. You don't know kama kesho utaamka mzima. You don't know mazingira gani ambayo nina mpango ya kukuandalia kesho asubuhi. So I want you to clean the place. I want you to prepare the place because you don't know what will happen. Niliingia jikoni nikaanza kuosha vyombo, mtoto wa Mungu. And wakati nilipokuwa naosha ndio Mungu alikuwa anasema na mimi vitu vingi sana. Akaniambia nahitaji rebuilding of houses. Kuna nyumba nyingi ambazo zimejengwa hazijakamilika. Kuna nyumba nyingi zimejengwa lakini zimejengwa kizamani. Na hapo mtoto wa Mungu, ninapoongelea nyumba, ninaongelea mazingira ya moyo, mazingira ya maisha ya watumishi wa Mungu. Aina the way ambavyo people are living their lives. Anasema kuna nyumba nyingi zinahitaji marekebisho. Kuna nyumba nyingi zinahitaji renovation. Natamani kuwaletea furnitures mpya ndani. Natamani kuwaletea vitu vipya ndani yao, lakini vile vitu vipya haviwezi kuingia sehemu ambayo haina utayari. Kwa hiyo nahitaji watoto wangu wawe na utayari wa kupokea kile ambacho nimewaandalia. Nahitaji watoto wangu wawe na utayari. Prepare, prepare, prepare to receive what God has in store for you. Aliniambia ondoa uchafu. Ondoa uchafu wa ndani, kwa sababu sitaki ndani kuwe kuchafu. Ninataka ndani kuwe kusafi. And then yes, nikaingia nikaanza kusafisha and that was about it. Na akaendelea kunisemesha sasa regarding building of houses, rebuilding of houses. Na katika rebuilding of these houses, Mungu anachotamani ni kwamba we prepare immediately, we start preparing. Why? Kwa sababu ni Mungu ambaye anaweza akatuletea vitu kwa muda ambao tulikuwa hatuutegemei, kwa haraka. Suddenly God will bring things that we never expected. Suddenly. Mungu anaweza akatoa hukumu suddenly. Mungu anaweza akabadilisha jina la mahali suddenly. Mungu anaweza akabadilisha aka turn around situation suddenly. So katika hii suddenness ambayo Mungu anaweza akaileta, hii suddenly ambayo tunaiongelea hapa, are we ready to receive? Are we prepared? Na ikanirudisha nikaendelea kutafakari ile habari ya wanawake 10, wale waliobeba mafuta ya ziada watano na wale ambao hawakubeba. We need to be prepared. We need to be ready for whatever that God has in store for us. Mazingira gani umeyatengeneza ili kuweza kupokea lile kusudi la Mungu? Ni kweli tunasema kwamba September to remember, mwezi ambao tunatamani tuzae, mwezi ambao tunajua baraka zetu zipo. Yes, the blessings are there. Ukweli ni kwamba kuna kuzaa, lakini are we ready? Are we ready to give birth? Roho Mtakatifu akaniletea mfano wa mwanamke aliye mjamzito tena, ambaye mwanamke huyu wakati akiwa anajua kwamba ameshabeba ujauzito, mimba inapofika kuanzia miezi 6 nadhani au miezi 7, anytime you know kwamba hapa ninaweza nika deliver, unakuwa umeandaa begi lako la hospitali. Na ndani ya begi kunakuwa kuna nguo zile za kwanza kabisa ambazo mtoto atavaa. Kutakuwa kuna vitu vya muhimu ambavyo vitakusaidia ukiwa hospitali. Utaweka kitenge humo ndani, utaweka vitu vya mtoto, utaweka nini. So all those things ambazo zinawekwa ndani ya lile begi la mtoto ambaye anategemea kwenda kuzaliwa ni preparation ya kumkubali yule mtoto, preparation ya kumreceive yule mtoto. Na wengine wanaenda extra mile, they prepare even rooms kwa ajili ya hawa watoto. Wanaandaa chumba where mtoto anaweza kwenda kulala, wanakitengeneza. Je, sisi tumeandaa mazingira? Kwa sababu kama we are expecting a baby to come, the surroundings ikoje? Is the bag ready? Ikitokea kwamba huyu mtoto anatakiwa azaliwe mwezi wa 7 na sio mwezi wa 9, are you ready to receive that child?
Ikitokea kwamba mtoto huyu yuko njiani, leo hii unaambiwa uchungu umekuja, you need to receive the child. Are you ready to receive? So tunaweza tukawa tumekaa tunasubiria blessings za Mungu upon our lives, lakini ukweli ni kwamba Mungu akikaa akituangalia, anaona hawa watu hawako tayari kupokea. Anaona Joyce, she's not ready. Inawezekana kuna jambo unataka, inawezekana kuna biashara unataka, inawezekana unataka ongezeko katika uchumi, inawezekana unataka ndoa, inawezekana unataka watoto, inawezekana kuna mambo mengi unataka, uongozi and anything. But what Lord is saying, are you prepared for what you are asking for? Are you prepared for the blessings that is about to come upon your life? Are you prepared for the double portion you are asking for? Are you prepared for the triple portion? Are you prepared? Na preparation ya kwanza inaanzia ndani ya moyo wako. Maana yake ni kwamba tunarudi pale pale katika somo lililopita, your personal relationship with God. What is your relationship? Mungu anapokuona anakuonaje? Mungu anapokuona anauonaje utayari wako? Mungu anapokuona anaona nini ndani yako? Anaona utayari wa kupokea? Au anaona aspect ya wewe kureceive na kufanya kile unachokipokea kiwe show off? What is God seeing anapokuangalia? Tumeshika vitu vingi katika mikono. Matokeo yetu tunazuia watoto wanaotakiwa kuzaliwa kuzaliwa. Tumeshika vitu vingi sana. Na Mungu anachotuambia ni kwamba fungueni hiyo mikono, kwa sababu niko tayari, nataka kuwabariki, lakini ninahitaji muwe tayari kufungua hiyo mikono. Na mikono yetu tunaifunguaje, watoto wa Mungu? Kwa toba. Mikono yetu tunaifungua kwa kuingia katika maombi ya toba, kumwomba Mungu aturehemu, kumwomba Mungu atuondolee maumivu ndani yetu, kumwomba Mungu asafishe njia, kuisii damu ya Yesu ipite, isafishe kila aina ya uharibifu ambao uko kwenye maisha yetu, ambao unafanyika mazuio ya kuchelewesha majira ambayo Mungu ameyapanga juu ya maisha yako. Kwa sababu hakika, mtoto wa Mungu, yako majira yaliyocheleweshwa. Yako majira yaliyocheleweshwa kwa sababu tu ya maumivu ulioendelea kuyabeba ndani ya moyo wako. Na Mungu anachosema, haijalishi mtu mwingine ambaye yumkini ulikuwa huna maelewano naye, kilichokuwa wewe mwenyewe ndani yako. What is your status of your heart? What is the status of your heart? Umeachilia? Una amani ndani ya moyo wako? Ukimuona huyo mtu, do you have peace in you? Mungu anataka tutengeneze mazingira ya kupokea baraka. Ni kweli mwezi wa 9 ametuandalia vitu vingi sana, but we need to be ready. What God wants is preparation. Kama tunavyo prepare kwa ajili ya mtoto anayezaliwa, kama tunavyofanya maandalizi kabla ya kuanza kujenga nyumba, kama tunavyofanya BQ kwa sababu tunajua tunaanza kujenga, kwa hiyo we do the cost analysis na kuangalia hii nyumba mpaka iishe, how much will I need? But what God is saying, muda wake wa hivi vitu kuvileta kwetu ni mfupi sana. Atafanya vitu vingine suddenly, lakini katika kupokea kuna watu watapokea suddenly na kuna watu bado inatakiwa waendelee kusubiri kwa sababu bado Mungu anaendelea kuwatengeneza, lakini kila mtu atapata kwa majira yake. Wapo ambao watapokea because they have already prepared, lakini wako watu wengine ambao watachelewa kupokea kwa sababu hawana maandalizi ya kutosha. Are you prepared, mtoto wa Mungu? Are you prepared? Tusiangalie mazingira yanasema nini. Mungu anachotaka tutengeneze hayo mazingira yawe safi. Mungu anachotaka environment yako iwe safi. Mungu anachotaka moyo wako uwe safi. Maisha yako yawe maisha ya holiness. Na ili tuweze kuzipokea hizo baraka, we need to prepare. Anasema, tafuteni kwanza kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuonao. Huo utakatifu. Tunajua neno la Mungu linasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini Mungu anachosema, tafuteni kuwa na amani, tengenezeni na watu. Tengeneza amani ndani ya moyo wako, uwe na amani na wewe mwenyewe, uwe na amani na wanaokuzunguka, uwe na amani na Mungu. Lakini pia ujue kwamba hivi vitu ukivitengeneza na ukiishi a holy life, that is when utauona mkono wa Bwana juu ya maisha yako.
Mungu awabariki, Mungu awatunze sana, na nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Naamini mkono wa Bwana utaendelea kutembea nanyi. Mungu awatunze. Shalom, shalom.